Yeye kama muhimili wa nchi kutetea maslahi mapana ya taifa lake, kwamba bwana, nimeona watoto wangu wa upande wa pili hawana furaha Yanga, na sio tu furaha, wanatishia. Mama ameona kwamba hii amani itavunjika kwa sababu wapiga kura mnawauzi.
Wapiga kura wake mnawauzi.
Wewe huwezi kusema kwamba wapiga kura, Ali Kamwe ameshaongea maneno mazito kwamba yoyote atakayegusa pointi zetu tatu atatujua sisi ni nani. Sasa pale ile tayari ile ni vita.
Nguvu ya wananchi. Eh.
Tarehe 15 kibano pale kingetiki tarehe 8 kuelekea tarehe 15, alafu mechi msisitizo kawepo kwamba Yanga wakatimiziwa na bodi ya ligi wamefanya kitu cha kibaya sana ambacho kinawatesa Simba leo.
Kipi?
Simba wana hasira na Mguto wewe.
Kwa nini?
Simba wana hasira na Mguto na kina na Kasongo. Yaani wameshinda kujiuzuru siku zote hizo.
Wanakuja kujiuzulu muda ambao Yanga ametoa matakwa.
Timing ni mbaya. Yaani timing ni mbaya sana kwa sababu wale Yanga wameomba matakwa yao.
Bad timing.
Kasongo hatukutaki baba. Inatosha.
Mguto.
Mguto umesigina kanuni baba. Wewe umewafanya Simba wakafurahia tarehe 8.
Kamati ile.
Kamati ya saa 72 ya dharura imeruhusu mechi isichezwe.
Na ndo haipo tena na wenyewe.
Asubuhi unatuambia tupeleke timu, baadaye mechi hamna. Yanga akisema hatukutaki. Na wewe Kasongo hatukutaki. Umeshindwa kusimamia. Sasa mnyama yeye akawa yuko upande wa bodi ya ligi. Msiwaguse bodi ya ligi, kwanza timu moja iwezi kuwafukuza bodi ya ligi mpaka timu ziungane na mambo kama hayo. Haya, ghafla
Wamefukuzwa
Yanga wamewafurumusha. Sasa timing ile ndio inauma Simba hadi kesho baba. Yaani Yanga Simba hawajali kwamba tarehe kupelekwa 15. Na hapa sasa ndani.
kwenda tarehe 25.
Na hapa za ndani.
Alafu hapo hapo friji
Msiniondoe kwenye njia. Yaani na kuwapa za ndani kwamba Simba wao tarehe 15 tarehe 25 hawajali.
hawaogopi.
Kinachowakera Simba na kinachowatafuna mno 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 ni kwamba kwa nini Kasongo na mwenzake Mguto hawamo? Kwa nini wamekuja kujiuzulu Kasongo siku ya mwisho?
Wakati Yanga wamesema.
Wakati Yanga amesema kwa sababu angejiuzulu mapema matakwa ya Simba pia angekuwepo ndani. Kwamba sisi
Na kipindi hicho mapema Yanga alikuwa hajatoa tamko lolote.
sasa si Yanga toa tarehe ngapi ilikuwa ile Ali Kamwe aliongea ilikuwa tarehe ngapi?
Juzi juzi.
Kwa sababu ukipiga hesabu siku ile Yanga ameongea alafu ikatokea labda amejiuzulu, Simba angepeleka timu. Hiyo tarehe 15 angecheza na Yanga wangekubali kucheza, lakini ingekuwa bado haijaondolea Simba nini? Hii pressure ambayo wanao kwa sasa. Kwa sababu sawa wameitwa na mama. Mama of course unapomuona mama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Final say.
Anaongoza watu na viumbe vyote vilivyomo. Yaani mama sio tu anatuongoza sisi. Unaelewa vizuri? Mama anaongoza na viumbe vyote.
Nakuelewa vizuri.
Wanasema kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais ni sheria.
Ndio nakwambia.
Yaani kwamba lazima uitii.
Kwa maana mama hivi vilabu sio wanaita oh bana serikali haipaswi kuingilia masuala ya mpira na nini. Okay sawa, tungemaliza hili swala.
Singemaliza.
Tungemaliza.
Tungeendelea kubishana
Eti oh FIFA atatufungia. Serikali ni ya kwanza, FIFA inafuata. Serikali ni ya kwanza alafu kwa sababu serikali ina hoja, hawa ni watu wake.
FIFA inafuata.
Kwa hiyo mechi ikachezwa, vita itokee. Vita ikitokea FIFA atakuja kusuluhisha.
FIFA hayupo.
Kwa sababu mimi nakwambia mfano watu waandamane kisa mpira.
au watu waandamane.
Sababu mpira ni starehe. Ndio maana wanasema play fair, be positive. Watu hawataki kuumizana kwenye mpira sababu mpira ni amani na upendo na starehe. Kwa mama alichokifanya yeye kama muhimili wa nchi kutetea maslahi mapana ya taifa lake, kwamba bwana, nimeona watoto wangu wa upande wa pili hawana furaha Yanga, na sio tu furaha, wanatishia. Mama ameona kwamba hii amani itavunjika kwa sababu wapiga kura mnawauzi.
Wapiga kura wake mnawauzi.
Wewe huwezi kusema kwamba wapiga kura, Ali Kamwe ameshaongea maneno mazito kwamba yoyote atakayegusa pointi zetu tatu atatujua sisi ni nani. Sasa pale ile tayari ile ni vita.
Nguvu ya wananchi. Eh.
Ukishasikia nguvu wananchi, maana hapa sasa kuna shughuli inaenda kutokea. Nani huyo anahangaika na gari jamani kupaki masaa yote? Kwa hiyo mwisho wa siku mama pale ameenda kutuliza upepo kwamba bwana, naombeni mechi ichezwe, tuondoe hizi heka heka, tuondoe hizi purukushani, tuondoe hizi nini. Kwa mwisho wa siku Simba sio kwamba hawapeleki mechi. Simba timu wanapeleka. Ila mashabiki wa Simba wanawaambia viongozi wao, ninyi mmekuwa baridi sana.
Mpaka leo kimya.
Mmekuwa kimya, yani hadi leo hamjaposti chochote. Lakini licha ya kuposti, mashabiki wa Simba wanasema sisi hatutaki kusikia hiyo mechi inachezwa.
Hawataki.
Na sio mashabiki wachache, 75% na kupeni za ndani
Na tunaona hata mashabiki wenye nguvu pia, wenye followers wengi.
wanasema Aji Simba ndo anaongoza kuwa na followers, shabiki namba 1 kuwa na followers wengi, Agi Simba. Hakuna anayemfikia.
Mashabiki milioni 1.
Milioni 1 na kitu kingi tu. Haya, wewe jana Dr. Mo Dr. Mo umemsikia? Dr. Mo ametoa taarifa kwa umma.
Mashabiki wasiende uwanjani.
Sema
Kuna chombo chake.
Dr. Mo ajitafutia balaa lingine. Dr. Mo yeye taarifa zake anazotoaga anaandika juu taarifa kwa umma. Hapo alafu anaongea hapo chini. Mlikosi mmemhoji nyinyi. Anasema wana Simba sisi hatujui mechi ya tarehe 25, mechi hamna, msije uwanjani. Yaani ndio amekuwa Ahmed Ally Dr. Mo sasa.
Anaongea.
Sasa Dr. Mo ameongea vile, watu wamemuunga mkono. Kasome comment pale. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema wewe ndio maana unafungiwaga. Lakini kuna wengine wanamwambia wewe Dr. Mo sisi tunakuunga mkono. Akatokea Mandala naye akasema jamani tumezidi unyonge. Sasa Simba mashabiki wanachoumia ni kwamba viongozi wa Simba wamekuwa watu wa ndio mzee. Huwa wanakubali kusapoti alafu baadaye wanageuka. Leo bodi ya ligi wamewageuka. Hao sio walikuwa wanasapoti bodi ya ligi. Bodi ya ligi dakika za jioni wameondoka.
Amekuja kuwageuka.
Bodi ya ligi wameondoka, Yanga wakajua matakwa yao tayari.
Kuna tayari.
Yaani wao matakwa yao tayari amekubaliwa. Bodi ya ligi sio amesimamishwa.
Mwenyekiti.
Mguto amepeleka barua, alafu Yanga wao sasa burudani wanasema haina tena kipengele.
Maana yake na kuondoka kwa mwenyekiti pamoja na CEO, hata ile kamati haipo pia, kwa sababu wale ndio viongozi wale kamati.
Hamna kamati baba pale sasa hivi wanakaimu watu.
Tutazame ule mchezo wenyewe sasa, ndo tumalize nao hapo kwa kutazama mchezo utakuwa namna gani, kwa sababu wanasema mashabiki ni wachezaji wa 12 na tunasema mpira hasa wa Afrika mara nyingi unachezwa nje ya uwanja. Kama nje ya uwanja mashabiki wa Simba walishaanza kulia, saizi Yanga anaongoza ngapi?
Yaani mpaka sasa hivi Yanga anaongoza ngapi?
Maana wanasema shabiki ni mchezaji wa 12, kwa maana ni mtu muhimu kwenye timu. Kuelekea dabi hiyo sasa ndio mchezo wenyewe tunautazama. Kama mashabiki wenyewe wa Simba walishaingia ubaridi ndio wamekwisha anza kulia, mbona kama Yanga tayari
Yanga shashinda. Yaani Yanga anaongoza goli 3 sasa hivi.
3-0.
Yaani Yanga mpaka sasa hivi anaongoza goli 3 kwa sababu mashabiki kwanza ndio watu wa kutia hamasa timu. Mashabiki kwenye mitandao yao ndio kazi yao ni kuhype, kuwapa wachezaji morali.
Ndio wenye kuamini kwamba tunakwenda kushinda
Na wao ndio wanakuaga wanasimama hadi mwisho. Viongozi wako wachache, au viongozi wana matabaka yao. Pale Simba unakuta kuna watu wa Yanga mle.
Wako ndani mwe.
Na pale Yanga kuna watu wa Simba mle. Kwa hiyo kuna watu wanachekeaga chooni. Mfano mtu wa Simba anaweza akafungwa na Yanga akaenda kuchekea chooni.
Aka.
Yes! Hata wa Yanga hivyo hivyo. Kwa hiyo mashabiki wao ndo 100%. Na ndio maana unasikia mashabiki fulani amejinyonga, shabiki fulani amekufa na pressure, inatokea. Kwa nini? Wale ndio wenye timu zao. Sasa kama mashabiki wameshaungana na wao wanaonyesha kabisa wanafungwa.
na wanaamini kwamba wakienda kucheza wanafungwa.
Tayari wamesema Mandala ni shabiki mkubwa.
Dr. Mo mwenyewe kasema wanafungwa tarehe 25.
Dr. Mo amesema akipeleka timu wanafungwa. Kwa hiyo ile tayari inaenda kuwashushia wachezaji pia morali kwamba mashabiki si wameshakubali, hata tukifungwa fresh.
Haina shida.
Lakini kama mashabiki wa Simba wakasema leo tuungane tuanze kupiga pressure tunamkamata Yanga. Wakaenda kucheza kama walivyocheza na Berkane, Yanga anatoka damu pale.
Friji inasemekana inasemekana kuwa Mwalimu Fadlu kagoma juu ya mchezo tarehe 25, manake tarehe 22 likizo yake inaanza.
Anatoka damu Yanga eti. Nani amesema amegoma?
Za ndani zinakupa.
Unaokota okota vitu siku hizi.
Sijaokota. Inasemekana kusemekana.
Wewe usikuja friji.
Nipe kodi hii, najua unayo.
Yaani usikuja FRIJI BOVU. Yaani Fadlu amegoma.
Hii kodi mimi nimeipata tarehe 22 likizo yake inaanza na mchezo tarehe 25.
Likizo inaanza lakini lazima asubirie, hawezi kuondoka. Fadlu Davids yupo. Na bado mimi nilizopenyezewa Fadlu Davids yupo bado na atacheza huo mchezo. Fadlu unajua ni mtu mmoja makini, hana gabaya. Issue tu ni kwamba watu siasa za mpira ndio zinaweza kumuondoa. Katika vitu ambavyo Fadlu Davids havipendi ni siasa. Kwanza ile tarehe 8 tu kuzuiliwa ile, kukaa masaa karibia 2 hadi 3 na wachezaji wake kwenye basi, kilimkata sana. Unaelewa? Na siku hizi ameshakubali kuzungumza, anaongeaga ukweli. Ndio maana anawachanaga watu pale pale. Lakini kama Simba wataendelea kufanya haya wanaoyafanya kwa sasa na mpira wetu utaendelea kuwa na hizi siasa, watapoteza makocha wazuri sana. Sababu aliondoka Patrick Aussems akasema ili Simba afanikiwe lazima waondoe baadhi ya watu ambao wao hawana misimamo na mambo kama hayo. Lakini Fadlu Davids ni kocha aliyenyooka, lakini ndio kocha aliyewaletea mafanikio Simba ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo hawataki kumvuruga. Sasa hivi wanatakiwa kukubaliana, amezungumza mwenye nchi kama mechi ikachezwe. Kwa hiyo sasa wewe tunajua tarehe 22 ulikuwa unataka kuanza likizo. Ni lugha tu ya kuzungumza na kukubaliana, bana tumalize hii ili ungwe. Utembee zako anaweza kumuongezea hata bonus kwenye hizi siku mbili tatu ambazo yupo. Kwa hiyo kwangu mimi hii dabi sio nyepesi kama ambavyo watu wanafikiria. Ni dabi trick sana. Na katika dabi ambayo mimi naweza kuwa ni dabi nzuri, tamu, ni hii dabi. Hii dabi imekuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Sasa mambo ya nje ya uwanja, sidhani kama professional players wanaweza eti wao wakaingiwa na mambo ya nje ya uwanja kuliko mashabiki na viongozi. Brother, wachezaji wanajua wanachokifanya ni kitu gani.
Mimi nakumbuka mambo ni mengi yashatokea. Simba aliwahi kuwa na kikosi kizuri sana, lakini Yanga anaenda pale anatafuta anapata matokeo. Sijui unanielewa. Hii mechi inaenda kuwa tamu kwa sababu gani? Simba wana kikosi kizuri, Yanga wana kikosi kizuri. Kila idara imekamilika. Benchi la ufundi la Simba ukiangalia limenyooka, Yanga wamenyooka. Na hiyo mechi, kwa sababu hiyo mechi imeshaamuliwa na mama, itakuwa tamu zaidi kwa sababu viongozi wa serikali watakuwepo pale na ni mechi ambayo itapelekwa, kombe litapelekwa pale. Sasa kitakachofanyika ili mechi iwe na utamu zaidi, kila mmoja ashinde mechi zake katika hizi mechi mbili zilizobaki.
Na katika hizo mechi mbili zilizobaki ndio nilikuwa nataka tuzungumzie hapa kwa uchache. Ndizo mechi ambazo tunasema zinakwenda kumtangaza bingwa wa msimu huu, kwa sababu ubingwa wa msimu tofauti na msimu uliopita. Msimu jana kama saizi tulikuwa tunawaza kabisa timu fulani atakuwa bingwa, lakini tofauti na msimu huu tunaona Simba akishinda hii michezo yake miwili anakwenda akashinda na mchezo wa tatu akamfunga Yanga anakuwa bingwa.
Bingwa.
Yanga akishinda michezo yake miwili na akatoa hata sare na Simba anakuwa bingwa.
Bingwa.
Sasa tutazame vikosi na namna ambavyo wachezaji watacheza, na maana yangu ni hivi: tarehe 18 Simba na Yanga wote wana michezo, lakini tarehe 22 wanamalizia michezo yao ya pili kabla ya kwenda kwenye dabi. Hizi siku hizi vikosi vilivyokaa, namna ambavyo walimu wataumiza kichwa kwenye kugawanya ili dabi iende ikachezeke vizuri.
Juzi nimeandika kwenye page yangu ya Instagram nikasema kuna watu wanachekelea hii dabi na watu wa Yanga wanachekelea, wanaifurahia zaidi, lakini kwa squad yao walionayo na Simba, hii dabi ina athari yake pia, kwa sababu wanacheza kila baada ya siku tatu, si ndio?
Tarehe 18, tarehe 22, tarehe 25.
Na hiyo ni kila baada ya siku mbili, kwa sababu ukicheza leo, siku inayofuata ni unafanya recovery, mnaingia kwenye barafu, mfanye yale mazoezi. Siku inayofuata unafanya mazoezi kuelekea mechi. Alafu mechi ambazo wanaenda kucheza zote ni kama fainali. Kwa nini? Kwa sababu point ni moja tu inapambaniwa.
Usidondoshe alama.
Usidondoshe alama yoyote katika mchezo wote. Ukiangalia mpaka sasa hivi Simba ana favor kubwa sana. Ken Gold mpaka kufikia jana hawajulikani walipo.
Nasikia wanasafiri mmoja mmoja kwa basi kuelekea Tabora.
Ken Gold jitihada zikafanyika, kila mchezaji akatumia pesa yake. Je, kila nauli ule wimbo wa Zuchu siji. Mchezaji akala nauli ujue. Sababu kuna wachezaji wengine wameshamaliza mikataba. Sasa wameshatumia nauli ili waende. Hiyo mechi wachezaji wanaenda wakiwa hoi sana. Simba anaweza kujipigia pale. Ndio unaweza kusikia Sajani sasa wa afunga goli 6 au hata 7. Ndio anaenda kuwa mfungaji bora tena. 15 jumlisha na hizo zingine. Sasa piga hat-trick hata hizi. Hiyo kesho kutwa atafunga watu magoli mengi. Haya, Simba anacheza na Kagera Sugar tena. Kagera washashuka.
Tarehe 22 unazungumzia.
Kagera washashuka. Wachezaji kwanza nyongo ishatumbukia. Baadhi ya wachezaji wenyewe hawana morali. Wengine hawamo hata kwenye timu. Kwa hiyo watacheza hata kutaka wachezaji Simba
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Simba anacheza na timu zote mbili ambazo zimekwisha shuka ligi.
zimeshashuka. Hazina hata za kutafuta. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mmoja ndo anaenda kucheza nje, alafu Kagera Simba anaenda kule, wanakuja hapa Kagera.
Anakuja.
Wanakuja.
Kagera si wanakuja.
Kule aliwapiga goli 5.
Alishampiga goli 5. Kwa hiyo sasa wewe ona Kagera anakuja hapa kufia kwa muuza supu. Alafu Simba huyo anamfuata Ken Gold. Ken Gold ambaye wanatafutana leo, wanasafiri na makenta wengine na malori. Wewe unategemea kitu gani? Yanga ndo ana mtihani.
Yuko Mbeya Sokoine.
Yanga mtihani wao walionao ni mimi naweza nikaona ni mmoja wa Prisons. Unajua Prisons anatafuta points ili abaki kwenye ligi ili asiende kwenye playoff. Sasa Prisons sio wabaya pia wakiwa nyumbani kwao, na Prisons ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi ukiangalia ni timu ya jeshi ambayo ya magereza ambao hawashukagi wale waga wana maintain.
Wana maintain.
Sasa wakiangalia pale ile mechi wanaweza wakaenda kung'ata meno wala watafuta hata sare, ingawa kwa Yanga hii ni ngumu sana. Yanga wameshachanganyikiwa. Yanga ni gari lililokata center bolt. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi ambayo pekee inaweza ikamsumbua, sababu Dodoma mechi imepelekwa Zanzibar, na Zanzibar na Yanga unajua
Dodoma wamepeleka wenyewe ile mechi Zanzibar.
wamepeleka Yanga. Kwa hiyo hiyo ni mechi.
Na Yanga ndiko ambako atafanya maandalizi ya dabi.
Sasa wewe jiulize, Dodoma kwa nini amepeleka Yanga Zanzibar? Wewe pia kuna nini hapo? Yanga ndo wamecontrol hiyo mechi. Mechi yao hiyo.
Ambako Yanga ndo anafanya maandalizi ya dabi Zanzibar.
Sasa wanafanya mchezo.
Pemba huko.
Yanga hapa ligi ya dabi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, Simba na Yanga hawatapaswa kudondosha alama. Ila Simba ana advantage kubwa zaidi kutokana na hiyo scenario niliyokupa. Lakini issue nyingine ni kwamba kucheza kila baada ya siku tatu. Baada ya tarehe 22 ndo wanaenda kwenye dabi. Simba na Yanga wamezoea mambo yao mengi sana ya ndani na nje ya uwanja. Maandalizi ya dabi yanachukuaga almost wiki mbili, wiki ikipungua sana.
Yeah.
This time hamna mtu kwenda Bagamoyo, hakuna mtu kwenda Pemba. Baada tu ya siku ya tarehe 22, tarehe 25 ni mechi.
Walete.
Kwa hiyo je, wachezaji watakuwa wamechoka, hawajachoka?
Bwana, nani unampa nafasi kwenye huo mchezo kwa namna ambavyo unatazama kwa ujumla kwa vikosi vyote kwa msimu huu?
Yanga always. Nampa Yanga nafasi kwa sababu Yanga kwanza Anaingia pale akiwa tayari ameshamfunga Simba mfululizo mara nyingi, lakini anaenda kama akiwa anajiamini na hiyo confidence, na bado ana nyota ambao wamemfunga Simba, mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, ingawa Stephane Aziz Ki ndio key ufunguo wa Yanga.
Sawa, tunamaliza.
Stefan akiwa tu nje ni kama kocha, yeye akiwa ndani. Kwa Yanga wamepungukiwa na mtu mmoja wa maana sana. Kwa Simba wakiweza kuhimili ile vishindo vile ambavyo Stefan, kile pengo ya Stephane Aziz Ki wanaweza wakatumia, lakini ukiangalia kwa Simba sio wanyonge kwa sababu walifungwa pia kwa mbinde sana, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi. Kibu Denis anapona, ukiangalia Mpanzu ameongezeka, Mukwala anakimbia uwanja mzima. Kwa hiyo hii mechi itakuwa tamu kama endapo wachezaji watakubali. Wa Yanga wameshakubali. Wachezaji wa Simba wakakubali 100%, twendeni tukaiue dabi.
Bwana, msimu umekwisha malizika, kikosi chako bora sasa.
Wakaiwe.
Kuanzia first 11. First 11, namba 1 mimi nampa Pinpin Camara msimu huu.
Pin pin.
Pinpin Camara. Fullback ya
Msaidizi wake pin pin kama sawa.
Diarra. Msaidizi wake Diarra. Kwa nini? Kwa sababu anaongoza saves nyingi na clean sheet nyingi mpaka sasa so far. Lakini pia fullback ya kulia ni Shomari Kapombe, no doubt. Sawa eh? Si unasema mchanganyiko wa Yanga na Simba?
Yani kikosi chako wewe bora cha msimu. Usichanganye wewe utavyoona wewe. Hata ukimtoa Ken Gold mchezaji.
Kumbe unaniambia maneno.
Kikosi bora cha msimu.
Of course mimi nampa Shomari Kapombe kwa upande wa fullback ya kulia. Nilikuwa najaribu kuangalia kina Andy Kofi Cyril, lakini nimeona namna ambavyo timu yao pia imekuwa na in and out nyingi sana kwa sababu hawajakuwa na msimamo sana. Wale wanafungwa kesho hawafungwi. Lakini Andy Kofi Cyril ameonyesha kitu cha tofauti sana. Ila Shomi anakaa pale ameonyesha utofauti mkubwa. Cheza mechi nyingi sana mfululizo na ameonyesha ubora wake. Kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, no doubt. Mabeki wa kati mimi sasa hapo namtia Dickson Job anakula pale na brother Hamza, Dickson Job. Baka msimu huu kuna namna fulani ameshake. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Kuna mtu anapinga hapo?
Hamna.
Tukienda pale kwa namba 8 na namba 6, mimi na point chuma kabisa Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma sawa sawa eh? Yusuf Kagoma anasimama na muda.
Mudathiri haya baba.
Abbas Aucho alipata shida. Kwa hiyo unaweza kusema hizi mechi kadhaa hajacheza. Juu kule mbavu ya kulia, mbavu moja. Mbavu moja anakula mpaka sasa hivi huyu nani huyu? Huyu wa Simba nani? Panzu. Elie Mpanzu Kibisawala, alafu na Kamata na Pacome Peodoh Zouzoua. Wao wanatakata pale. Pacome ana magoli mengi na assist nyingi ingawa alipata injury hapo katikati. Tukija pale kwenye namba 10. Namba 10 nampa Jean Chiza wao kwa sababu ukiangalia ndo ana consider namba nyingi, consideration yake ni kubwa sana. Kwa namba nyingi sana kufanya. Anamkompea na Aziz Ki, lakini Aziz Ki ameshaondoka. Lakini kwa sababu mimi asilimia kubwa naangalia. Alafu namba yeye nani huyu? Nani huyu? Awa, si ndio?
Au namba 10 umemtaja.
Alafu namtia na Faisal Salum watakuwa na switch. Siweke striker
Okay, shukran.
ili nimalize utata.
Okay,
Sababu nikisema niweke striker pale nitaharibu first 11 yangu.
Hakuna anacheza bila strike. Hicho ndio kikosi chako bora cha msimu. Basi sawa, ni.